Makonde huyu. Mgogo utapata tabu kumtafuta. Eh? Mgogo naye ana nini? Anandonya nani? Masai utapata tabu kumjua. Eh? Ana nini? Masikio. Sijui kama unanielewa. Mtanzania utapata tabu kumjua. Mfunue hapa. Hata wakifa watu 10 wanafunua hapo, wanakuta ile ndui ile hapo. Wanajua Tanzania huyu. Huyu ni nani? Tanzania. Sasa ziko alama katika ulimwengu wa kawaida zinazoonyesha utambulisho wa vitu, mali, bidhaa, za kuonyesha kwamba hii inamilikiwa na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kulijua kanisa utakuta nembo ya nini? Ya msalaba. Ukitaka kujua huu ni msikiti utakuta alama ya nini? Hizo ni nembo za utambulisho kwamba hapa panamilikiwa na, hapa panamilikiwa na, hapa panamilikiwa na, hapa panamilikiwa na. Makampuni yote yana nembo za kumilikiwa. Katika ulimwengu wa roho, watumishi wa shetani wana nembo za kumilikiwa. Katika ufalme wa Mungu tunapigwa nini? Muhuri na Roho Mtakatifu anatuthibitisha, anasema vya mbinguni vyote vinapigwa nembo ya mbinguni, mahali alipo Roho Mtakatifu tu. Kama hayupo hakuna hiyo alama. Na ndio maana shetani hapati shida kutubagua. Anajua kabisa pale alama hamna, huyu wa kwetu, piga mrokole yule pale, hapana, yule sio wa kwetu, hana alama. Mbona hana muhuri? Mbona hana muhuri? Biblia inasema kwa huyo Roho tumepigwa nini? Tumewekwa alama ya utambulisho katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida, ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Sasa kuna faida kubwa ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu uwepo wake ni alama ya kutosha ya kumilikiwa kwako na Mungu. Kama huna, wewe sio mwana wa Mungu. Na nataka nikwambie siku ile, mwambie jirani yako, siku ile kama Yesu akishuka hata saizi, si ndivyo? Haangalii watu walioingia kanisani, hata angalia wanaokwenda ibadani, hatapoteza muda. Siku ile Biblia inasema malaika kutapigwa mbingu na mbinguni. Sasa watu wale ambao wana alama, wana chapa ya Roho Mtakatifu, macho yao yatafunguliwa, watatazama juu, watamwona mwana wa Adamu amekuja. Wakati huo pembeni kuna mtu amesimama akiangalia juu haoni lolote, akitazama juu haoni lolote, maana macho yote yatageuzwa, miili yote itageuzwa. Roho Mtakatifu ndio atakuwa dira yetu. Nisikilize, Biblia inasema malaika watakuja kuwakusanya nani? Watakatifu. Kuwakusanya nani? Somekaa wanne hapa, anachomoa moja, anamkuta mwingine amelala na mke wake, anamwangalia. Malaika wanachagua, wanapita kuchagua wenye Roho Mtakatifu peke yao, wanachaguliwa, wanakusanyika. Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni chache. Wachache hao ni wale wenye muhuri wa Roho Mtakatifu. Sio wengi mpendwa, hivyo kama unavyofikiri, ni wachache. Hata hapa wako wachache, wapo wenye muhuri ambao Roho wa Mungu yuko ndani yao, wako wachache, lakini makanisa ni makubwa. Angalia tunavyojenga jengo hili. Itafika siku Bwana anapokuja kulichukua kanisa, wanaenda watu 10 au 15 au 20 tu, wengine wote wanafanyaje? Wanabaki. Sasa ili uthibitishwe kwamba wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa kwanza uwe na Roho. Ule uwepo wa Roho Mtakatifu ni alama ya utambulisho kwamba wewe ni mwana.